Ehe, hapo hapo mtu asipige hatua hapo. Ehe, dogo, umekutana na mimi leo tena live bila chenga. Unaona? Kwa kuanzia siku ile nimekutana na wewe pale nikakuonya kwamba nenda mwambie baba yako akupeleke shule. Kwa na leo pia hujaenda shule. Naona mnazagazagaa. Ah, sasa naona mnaanza kuchanganyikiwa kwa kweli. Sasa basi, we mzee mzima ovyo, nataka kujua na unyoke uende direct, sitaki kona kona. Uniambie huyu mtoto ameshaenda shule au ndo namzungusha tu kwenye miji asubuhi asubuhi kutafuta chakula? Sijui huyu mzee vipi wewe? Eh, dogo, mzee ameshakupeleka shule au bado hajakupeleka? Kwa sababu sisi kule kwetu kwa lugha yetu ya asili, wazee wazima kama wewe ambao hawana nidhamu huwa tunawaita kwamba ritengo au linyakehore. Kwa hiyo sasa basi leo nataka niwashughulikie kisawasawa, eh? Yaani nitakiwa mnyooke. Dogo, ameshakupeleka shule huyu?
Aisee, bado unanifuatilia? Aisee, wewe umeingia kwenye mfumo. Haya, mzee Kiporomondo, jitambulishe akujue, maana naona huyu ana bipu fire.
Kijana, labda nijitambulishe tu ili uweze kunijua, maana unaonekana kabisa ni mgeni kwenye mtaa huu. Wananiita Mzee Kiporomondo, mzee wa Kipondo. Lakini sasa kule China na mataifa mengine wananiita Nyamoreli. Sasa basi, naona kabisa jinsi gani unavyohangaika kujitoa kwenye reli. Sasa basi, kulingana na jinsi unavyofokafoka na unahangaika kabisa kuropoka, maneno yanakutoka. Hiyo hapo kwa kilugha chetu tunaita karomoromo. Lakini sasa kwa hivyo vijitabia ulivyo navyo, kiufupi tu ngoja tu nikuite Nyavulemo. Lakini sasa kwa sababu una jazba, unataka kunifokea, waunyaga lilemo. Sasa basi na mimi nasemaje, oliwagwamo. Gabu, hebu fanya kazi yako.
Amskamalira, amalirasa, amskamalira, amalirasa. Oh, kabogobogo, oh, oh, kabogobogo.
Mzee Kiporomondo ni mwendo wa kipondo, ili andazi tamu sana, mwendo mdundo.
We Mama Roda, Mama Roda, sasa mbona nikimbia wewe?
Shogangu, tufanye kama sipo, nimesafiri, yaani kurudi mpaka mwakani.
Eh. Aya.
Mtaani kumecha, jua linawaka. Kuna mzee mmoja tabia zimechoka,
Mama Neema, ile nyumba ya ndoto yako ndio hii hapa sasa. Tayari tumeshafika, tumetoka kule kote, hujapenda nyumba, lakini hapa naamini tu utapenda tayari. Si unaona hapo kitu? Mwenye hii nyumba amesema kama ukilipa miezi 6 ina maana anakufanyia ukarabati wa hii nyumba hapa, anapiga rangi hapa, anakaa sawa hapo, anapiga na tairi hizi hapa nje, lakini humo ndani tairi zipo, kila kitu kipo, kasoro tu maji. Maji unapata hapa kwa jirani hapa, shilingi 100 ndoo ya bomba, kisima shilingi 50. Maji ni bwelele hayakatagi hapo. Uko tayari kulipia hii nyumba?
Hey, nyumba mimi sijaelewa bwana. Mimi nataka nyumba ambayo ina tiles ndani na maji, choo. Tuendelee tu kutafuta nyingine. Au umechoka eti?
Mimi naanzaje kuchoka mama? Nichoke tena wakati kwenye hiyo miezi yako hapo kuna mwezi wangu mmoja hapo, kama ni tukipata nyumba ya 60 ina maana kuna 60 yangu hapo. Ukipata 30 ina maana kuna 30 yangu hapo, ni mwezi mmoja. Naweza kuchoka hapo? Siwezi kuchoka hata siku nzima hii, tunaweza tukamaliza, tunazunguka. Twende zetu Mamilo.
We Mafuru. Mafuru, niko hapa kwa jambo moja tu. Umebadilisha msimamo wako au bado uko vile vile?
Gabu, msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kukubaliana na hayo mambo ya kijinga. Hivi unaweza ukaniambia nikijiunga na hiyo familia yenu nitapata faida gani?
Ukijiunga kwenye familia ya Mzee Kiporomondo utapata faida nyingi. Ngoja nikuonyeshe Mafuru. Umeona Mafuru?
Aise Mama Neema, nina wazo hapa. Hivi kwani tukichukua hiyo hela yako ya kodi tukaboresha hii hapa tengo hii ndani ya siku 2 ukaweza kuhamia hapa, sitakuwa ni kitu poa sana? Inakuwa umeepuka hata na gharama zingine za ajabu ajabu, yani hapo unakaa kabisa kama kwako. Ni eneo la ndugu yangu hili. Yani ni kama Mungu tu kaamua kutupitisha kwenye hii njia ili wewe uweze kupata hata baraka zake hapa. Si unaona hapo tayari tumeshapata wazo zuri. Wewe unalionaje hapo Mama Neema hilo wazo?
Hivyo dalali una akili kweli? Wewe umenizungusha huko kote afu unanionyesha hii si choo kabisa wewe. Si choo hiyo sasa. Au ndo umechoka kazi wewe?
Basi twende tuendelee kutafuta tu mama. Usijali. Mimi siwezi kuchoka leo mpaka nipate hela yako hiyo nitie kwa mkono yangu hivi. Twende.
We mtoto, ni wazi kabisa kwamba wewe ni kichwa ngumu, si ndio? Maana Gabu amekuwa akikufuata mara kadhaa na kukuambia uweze kujiunga na familia ya Mzee Kiporomondo, lakini umekuwa ukikataa. Kwa hiyo kitaalamu kabisa wewe ndo wale huwa wanaitwa kanya maramunda amafunideve kanya kehanga. Sasa wewe leo nitaenda kukuonesha ni jinsi gani unavyochezwa huu mchezo wa kindumbwendumbwe makaranga.
Mtaani kumecha, jua linawaka. Kuna mzee mmoja tabia zimechoka. Jina lake Kiporo, anajulikana kwa mabaya. Watoto anawapotosha, anawafunza mambo ya ajabu. Hey, heshima imepotea, maadili anayavunja.
Mr. Dalali.
Ah, aise bwana Masawe huko hapa aise.
Anawatia ujinga.
Ni wewe?
Ah, ni mimi bana. Siku nyingi hatuonani rafiki yangu.
Siku nyingi kweli dalali.
Ah, nazunguka hapa natafuta chumba aise, nishaenda hivi chini, kila nyumba huyu dada hataki, anataka nyumba ya viwango vyake. Si unaona ye mwenyewe alivyo.
Sawa. Niliachaga ujumbe pale kijiweni, nilikutafuta sikukupata, ila bahati nzuri yani kama Mungu umepita hapa kwangu. Mimi nina vyumba dalali.
Ah, unavyo vyumba? Na hii nyumba ni nzuri aise. Si utaweza kupapenda hapa? E basi twende utuoneshe hivyo vyumba aise.
Basi tunaweza tukasogea tukaviangalia vyumba, kama mtalizika navyo tufanye biashara. Au unasemaje dalali?
Twende mama ujionee vyumba hapo.
Mtaani kumecha, jua linawaka. Kuna mzee mmoja tabia zimechoka. Jina lake Kiporo, anajulikana kwa mabaya. Watoto anawapotosha, anawafunza mambo ya ajabu. Hey, heshima imepotea, maadili anayavunja. Anawatia ujinga, akili anazichanganya. Kiporomondo, mzee hatari, anaharibu jamii. Watoto wanapotea, tabia zake ni laana. Acha mambo yako, rudi kwenye mstari. Maadili bora ndiyo nguzo ya jamii. Anajifanya mjuvi, kumbe ni jalonta. Anawadanganya wadogo, anapanda mbegu ya shari. Jamii inalia, uongozi unahangaika. Kiporo hataki kubadilika, anazidi kupotosha. Huyu ni adui anayefunika nuru ya kesho. Simameni imara, tusikubali huu upuzi. Macho juu, masikio wazi, Kiporomondo hawezi kutushinda. Elimu na malezi ndiyo silaha yetu. Tumlinde mtoto, tumzuie huyu mzee.
Mama Neema, naona upo. Naona umekuwa jirani yangu sasa. Jirani mwema.
Hivyo mzee unanitafuta nini lakini unanifuata paka huku? Eti wewe mtoto na babako mna shida gani kwangu lakini mnanifuata paka huku? Kama mnataka kuniua si mniue tu.
Mama Neema, mimi sitokuua, lakini nitakufundisha kidogo kucheza kama mchezo fulani hivi ka kisasa. Waungwana hupenda kukaita kindumbwendumbwe makalanga. Kwa hiyo endelea kujipanga.
Shida kama ni nguo niliyoichafua basi vua nifue tu mzee, lakini uniache kwenye maisha yangu bana.
Nilikupa muda nikakwambia nikuokotee mawe au nikuokotee mchanga. Lakini ulishindwa kunipa majibu stahiki kwa wakati. Sasa basi, huu muda si rafiki. Mama Neema, kindumbwendumbwe makalanga, endelea kujipanga.
Mama Neema, maisha yako yanachekesha. Yaani umeruka mkojo halafu umekanyaga mavi.
Tumekutana patikula. Ila usisahau muda mrefu tutacheza kindumbwe ndumbwe makaranga. Endelea kujipanga. Mama Neema. Hello.